Leo nilipenda kwamba usiache kutafuta, na kama katika mpango kazi wako hakuna falsafa ya utafutaji, basi kumbuka falsafa ya utafutaji ni msingi wa mafanikio yako katika biashara, katika masomo, katika uongozi, katika miradi yako mbalimbali unayofanya. Falsafa ya utafutaji ndio jambo la muhimu. Kwa hiyo endelea kutafuta, tafuta kila kunapokucha. Ni siku mpya tunapewa neema na Mwenyezi Mungu kutafuta, kutafuta. Kwa hiyo mtu anayetafuta maana yake ni nini? Anayetafuta anatoka point A anakwenda point B, anatoka point B anakwenda point C, anatafuta, tafuta, tafuta. Kwa hiyo endelea kutafuta, na kutafuta ni hali ya kawaida ya maisha ya mwanadamu. Unaweza ukasema ni mpango ambao umepangwa tangu kuumbwa kwetu sisi tuwe watafutaji. Na hata katika ufalme wa Mwenyezi Mungu neno lake linasema mtafuteni Bwana. Ukisoma Zaburi ya 105 mstari wa 3 unasema mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo kama tunatakiwa katika maisha ya kiroho tumtafute Bwana, tutafute uso wake siku zote, siku zote. Ina maana maisha yetu ni ya kutafuta tafuta. Kwa hiyo tujielimishe na tuelimishe wenzetu. Asiwepo mmoja wetu anayeamka asubuhi ameketi kuanzia asubuhi mpaka jioni, au katika masaa ya kazi 8 ya siku, masaa 12 ya siku, mtu au wenzetu anatumia masaa 6 kuketi, hatafuti kitu, hakuna anachotafuta. Kama kuku anaweza kwenda nje kutafuta chakula, Kama wanyama wa porini wanatoka kwenda kutafuta chakula, kutafuta maji, kwa nini binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambaye maandiko matakatifu yanasema mtafuteni Bwana, utafuteni uso wake siku zote, kwa nini tusitafute? Hata kitabu cha Hosea sura ya 10 mstari wa 12 anasema umewadia wakati wa kumtafuta Bwana. Kwa hiyo suala la kutafuta ni ajenda, ni falsafa ambayo lazima tuiwekee mkazo. Ndio maana wahenga pia walisema mkaa bure sio sawa na mwenda bure. Mwenda bure anaweza akaokota. Kwa hiyo nilipenda tuhimizane falsafa ya utafutaji na iingie katika plani yako ya leo na mkakati wako wa siku ya leo. Tafuta, tafuta. Na hata katika kada ya wanazuoni wanasema una search kwenye kufanya utafiti unatafuta, tafuta, tafuta. Kwa sababu vitu vingi vimesitirika, vimefichwa kwenye maeneo. Kama vile mtu anayechimba dhahabu imefichwa ndani sana ya udongo. Gesi na mafuta ambazo taifa letu la Tanzania limepata bahati zimefichwa kwenye kina kirefu. Wakati mwingine kwenye kina kirefu cha bahari kuu, kwenye maziwa kule katikati ya bahari kuu, huko chini kabisa ndiko ambako unakuta mafuta, unakuta gesi zimefichwa. Ni mpaka utafute. Atafutaye anavaa zana za utafutaji. Atafutaye anachoka, atafutaye anatumia akili, anatumia maarifa, anajibidisha kutafuta, na anayetafuta hupata. Kwa hiyo tunapoendelea kupenda na kutamani kukua kiuchumi, lazima falsafa ya utafutaji isikae mbali nasi, na tusichoke kutafuta. Na asitokee mtu akakwambia ukikaa hapo utapata, ukifanya hivi utapata. Miujiza mingi tunaipata tunapotafuta. Kwa hiyo tuendelee kutafuta, tuwahimize watoto wetu kutafuta, tuwahimize vijana kutafuta, tuwahimize wananchi wetu wa taifa letu kutafuta, lakini tuwahimize na viongozi wetu kutafuta. Kiongozi asikae ofisini, kiongozi asikalie madaraka, asitume tu watu, lakini kiongozi atafute. Ninaposoma pia Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo, Bwana Yesu alikwenda kila mji na kila kijiji kuhubiri habari njema.
Kama yeye alikwenda kutafuta watu waliopotea, waliofungwa na kuhubiri habari njema, kwenda huko na huko na kutafuta, ni wazi kwamba na sisi lazima tutafute. Kwa hiyo unapoona hapo ulipo kuna ugumu wa maisha, endelea kutafuta, endelea kwenda mbele, kutana na watu, tafuta elimu, tafuta mitaji, tafuta mazao ya shambani, tafuta, tafuta, tafuta.